Last time nilielekeza namna ya regulator inavyokuwa inafanya kazi, na nielekeza regulator ni kitu gani, kitu kama hichi. Kama utakuwa hujaiona video ya regulator, unaweza kurudi nyuma video kama tatu nyuma, ama nyuma ama moja ama mbili nyuma, utaona ya kitu kama hichi hapa kinachohusiana na regulator. Na nisema regulator naingiza volti fulani, natoa volti kadhaa. So leo nataka niendelee kidogo na nitoe mfano. Nitaka ile video niunganishe na mfano, lakini ilinilia ugumu kwamba kuna watu wengine wataona kama vipi, kama vile hawataelewa. So leo nitakutoa mfano jinsi ninavyofanya kazi. So hii regulator yangu ambayo naitumia hapa ni regulator ya ni 7805, ambapo ina maana huku volti zinaingia, then huku mbele zinatoka volti 5. Na nikasema kama regulator inafanya kazi kwamba badala ya kuweka kuunganisha vitu vingi ili upate volti 5 ama volti 12 ama volti 9, unatumia tu regulator ya volti kadhaa, unakuwa unapata volti ambazo unazitaka wewe. So mimi naenda kufanya hivi, na nikasema hivyo 5 mara nyingi sana inaingiza volti 12 na volti zingine zingine huko inaweza volti 12, 13, 14 zinaingia, lakini kumbe sasa zinatoka volti 5. So nitaenda kutoa mfano jinsi, nitaenda kuonesha jinsi ambavyo inakuwa kwenye multimeter. So kwenye multimeter yetu tunakuseti kama kawaida, kwa sababu tunataka kupima volti 5 huko mbele ambazo zinatoka. Tunakuseti kama kawaida kwenye DC, tutakuweka volti ya sehemu ya volti 20 hapo. So kama kawaida tunaenda kuitest sasa. Ngoja niunge miguu hii hapa ili niweze nikaunga na volti 12. So hapa tunafanya hapa naiunga hii miguu kwanza miwili. Okay. Kifaa ambacho naenda kutumia ni hichi hapa. Hii ni adapter ya kwenye vingamuzi ama kwenye TV ya volti 12. So nitaenda kuunganisha na mguu wa ground huku katikati, nitaenda kuunganisha na ground ya huku. Kwenye hizi adapter za vingamuzi, huu mguu wa hii bati la nje ni ground. Ni ground, ndio maana nimeenda kuunganisha. Na hii hapa, hii ni voltage in, alafu huku ni voltage out, and then hii katikati ni ground. Ndio maana nimeunganisha na nje. Alafu katikati ndio voltage in ambazo zinaingia kutoka kwenye adapter. So hii nitaenda kuichomeka hivi katikati ambapo ni ndani. Then nitaenda kuiruhusu sasa kwenye umeme huku. Kwenye umeme huku naenda kuiruhusu. Yep, nimeiruhusu namna hiyo. Yep, nataka kuingia. Yep, hapo imeshaingia. Nimeruhusu pale namna hiyo. So hapa nimeziruhusu volti 12 ziingie. So na hapo huku zimeingia volti 12, kwa huku tunaenda kupima, je, ni kweli volti 5 zinatoka upande wa huku, upande wa mbele yake ambao ni voltage out kwenye mguu wa mbele. So voltage in tunaenda kupima, je, tuhakikishe kwanza tuhakikishe kama volti 12 zinaingia kweli. Ina maana kuhakikisha volti 12. Umeona? Sijui mtaona hapo. Mtaona sasa volti 12 hapo. Tukisha katikati hapa. Umeona? Volti 12 hapa. Yaani nimegusa hapa ili ni proof kabisa volti 12 zinaingia. So tunaenda kupima kwenye out. Je, volti 12, je, volti 5 zinatoka? Ambapo ndio hiyo ni 7805, maana ni volti 5 mbele zinatoka. So kama kawaida tunaenda tutachukua hii. Tutaangalia volti 5. Inaona inanichanganya. Ngoja tufanye hivi. Ngoja niunge kabisa mguu. Okay, hapo nimeunga. Ndio kuunga na katikati. Okay. Hapo nimeunga. So tutaenda kuunganisha volti, je, volti 5 zinatoka mbele? Na maana huu mguu ndio kuingiza hivi ndani. So tunaangalia volti 5 mbele huku. Haijagusa huku ndani.
Nadhani nimeona hapo volti ngapi hizo? Volti 4.99 ngapi? Ina maana hapo hiyo ni volti 5. Umeona? So ni kitu cha kweli kabisa. Huku inaingia volti 12, inaingia volti 12, alafu then kumbe inaenda kutoka volti 5. So kitu kama hicho hapo nadhani mmeshajionea. So huu ni mfano wake. Hii ni